Arise.
Ansha.
Majina anaitwa Kawesi Martin, natoka Uganda,
Natoka Uganda.
natoka Uganda, nakuja kushuhudia matendo makuu Mungu alinitendea.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa siamini hivi Mungu anaweza kukutajirisha bila dawa
Ya kienyeji.
ya kienyeji.
Za kichawi, si ndio?
Ndiyo,
Ulikuwa uamini Mungu anaweza kutajirisha bila madawa, bila kwenda kwa waganga.
nilikuwa simwamini
Aha.
nilikuwa na dawa yangu nikaamini ati dawa njoo itanipa pesa za mingi nitajirike. Mke wangu njoo alikuwa bibi yangu njoo alikuwa ananipa hiyo dawa.
Mke wako ndio alikuwa anakupa hiyo dawa.
Kila mapema nikaamka nikajitia hapa kichwani
Mganga alikwambia mke wako haya anakupa, alafu unajitia kichwani.
dawa.
Aha.
Nitatajirika kama nitafanya chenye aliniambia.
Aha.
Kila mapema nikaamuka nikatia dawa hapa kichwani, nikasema naenda kutafutisha nipate pesa, nipate kila chote nataka, lakini nilikuwa bila mafanikio.
Aha.
Nilikuwa na kazi yangu, nilikuwa na kazi ya kukata ubao,
Kupata
kukata ubao,
kata ugao ni nini?
kukata mbao.
Ah, mbao. Haya.
Mwezi mzima nilikuwa nauzisha gari moja, lakini nikapata mke mwema akaniambia, madawa yaache, acha madawa nikuoneshe dawa ya Mungu, tumia maji ya upako na mafuta utabarikiwa, utabarikiwa.
Aha. Ndio. Na mafuta ya upako. Aha. Ndio.
Nikaanza kufanya chenye aliniambia, lakini na dawa nikaitumikisha hiyo ya chenyeji na mafuta, lakini akaniambia haujabarikiwa bila kutumikisha kimoya, jitupe uanze kutumikisha maji ya upako na mafuta utabarikiwa.
Ukawa unatumia dawa na mafuta. Ya upako. Ndio.
Nikafanya chenye aliniambia.
Aha.
Kuanzia hapo nikaanza kufanikiwa.
Aha.
Kwanza nikanunua gari. Nilikuwa naombea Mungu anipe gari ya kutembea, lakini Mungu akanipa gari kubwa, akanipa fuso.
Ndio. Kubwa. Woo! Pigia Yesu makofi. Fuso ya kazi.
Ndiyo tena Mungu asiachie hapo, akanipa tena gari ndogo engine ya kutumikisha kazi ya kubeba miti kujitoa mjini.
Aha. Aha. Pigia Yesu makofi. Ni wewe pale.
Hiyo hiyo
Pale ni wewe. Ni wewe uko pale.
ndio, ndiyo.
Ayaya. Aha.
Chengine nilikuwa najenga kumaliza miaka 5, lakini nyumba ilikuwa imenishinda
Ah. Aishi. Imekushinda miaka 5.
miaka 5. Lakini nyuma baada ya kutumikisha mafuta ya upako na maji ya upako, nikajenga nyumba ikamalizika, imeisha.
Ah. Imeisha. Pigieni Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Umefurahi?
Nafurahi sana Yesu.
Nani amekutendea? Hallelujah, hallelujah.
Chengine nilikuwa sina kwenye naweza kulima, lakini nyuma ya kutumikisha mafuta ya upako nikanunua ika 10.
Ah. Ah. Ukanunua
Nikanunua ika 10 nikalima kalitusi.
Kalitusi. Ni miti hiyo.
Miti hiyo
Pigia Yesu makofi mazuri. Eka 10.
ika 10.
Ndio.
Ndiyo
Nani amekutendea?
Yesu.
Njoo hapa. Na kufungulia na wewe milango yako kwa jina la Yesu.
I open doors for you in the name of Jesus.
Kuanzia sasa utafanikiwa kirahisi.
From now you prosper in a very easy way.
Majeshi ya mafanikio yakakufanikisha, majeshi ya Mungu.
The armies of God will prosper you.
Umefurahi?
Nafurahi sana Yesu.
Nani amekutendea? Mkeo yuko wapi sasa?
Iko hapa, nakuja naye.
Ah, umekuja naye? Mwambie baby njoo.
Baby njoo.
Glory to God. Mama, wewe ndio ulimwelekeza ukamwambia nikuonyeshe utatumia nini?
Ndiyo, alikuwa naamini vidawa vyenye havina maana.
Vidawa vidawa.
Njo nikimwambia hapana, kuko TV mimi napenda.
Anakuambia hivi hivi.
Nipatie nipake vidawa.
Ndio, ndio.
Ha?
Ndio nikimwambia kuko TV tunafataka ku TV yetu ile inaponyesha watu wa mingi na wafanikisha kila kitu chenye hachiendeke kitaendeka.
Ndio. Kitaenda.
Kwa neema ya Mungu akikubali.
Akaanza kutumia mafuta upako.
Ndio, nake viamini sana kushinda hata na mimi.
Akaanza kufuatilia kuliko hata wewe.
Ndio.
Baada ya hapo Mungu amewafanikisha.
Kila kitu.
Ndio mmefunga safari kuja kumshukuru Mungu.
Ndio, lakini hatuna watoto.
Mnataka watoto.
Ndio.
Hallelujah. Baba, nataka watoto wa kiume wa kike?
Nataka kiume na kike.
Okay. Wa kiume na wa kike. Wewe nataka mapacha au mmoja mmoja?
Mapacha.
Haya, mshike mume wako mkono. Inueni mikono juu. Jamani, nani amewatendea hawa?
Who have done to them?
Mmeona ushuhuda pale.
You've seen a testimony there.
Watu wakimuona Mungu.
When people see God, you've seen people coming from America.
Mmeona watu wakitoka Amerika wanakuja hapa. Mama mmoja mnakumbuka alitoka Amerika, mnakumbuka eh?
One woman you remember, she came from America.
Alitoka Uingereza.
She came from England.
Alishuhudia hapa kuhusu kuandika vitabu, si ndio?
She testified about writing books.
Akaja hapa Mungu amtendee kwa habari ya kazi.
She came here for God to do for her about job.
Alipofika tu Uingereza, mara moja kazi alikuwa anatamani, amepata kazi nzuri mahali pazuri ambapo hakutegemea.
When she arrived there in England, at once, the work that she was seeking, she got a very beautiful job that she had never expected.
Tayari alikuwa ananiambia juzi ameanza na kazi.
She was telling me the day after yesterday, she had begun the job.
Mpigie Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus.
Mwingine mnakumbuka baba mmoja, nafikiri Uingereza nayo ni Amerika, alikuja hapa na binti yake,
Others, you remember another woman from America. She came here with her daughter.
tayari amepata kazi.
Already they have work.
Kitendo cha kuja hapa, anafika tu kule, kazi kama inamsubiri vile, kazi zilikuwa zinamsubiri.
The act of them coming here, they reached there. It's like the work was waiting for. Works was waiting for her.
Nataka nikwambie, unapotoka tu hapa, uliyekuwa unataka kazi, kazi zinakutaka kwa nguvu, kazi zinakusubiri kila mahali,
I want to tell you, when you live here, you who wanted a job, works want for you in force. They are waiting for you everywhere.
vyeo vinakusubiri, wateja wanakusubiri.
Titles are waiting for you. Customers are waiting for you. Hallelujah.
Tena umefunguliwa mwanamke na mume wako amefunguliwa. Mwakani tarehe na muda kama huu, kabla hujafika na majira kama hayajafika, utakuwa umezaa watoto mapacha, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Enenda kwa amani. Haya. God bless you. Uko Uganda sehemu gani?
Chotera.
Chotela. Simameni na imani. Uganda ninakuja.
Asante.
Nitakuja.
Tunashukuru.
Amen. Pigeni Yesu makofi mazuri.